Rais John Fitzgerald Kennedy aliuawa tarehe 22 Novemba mwaka 1963 huko jimbo la Texas, katika mji wa Dallas kwa kupigwa risasi na mtu aliyekuja kutambulika kwa jina la Lee Harvey Oswald. Japo hakuna ushahidi wowote ulioonyesha Oswald kuhusika. Nitalieleza hili mbeleni. Kennedy ndiye rais wa pili wa Marekani kuchaguliwa akiwa na umri mdogo katika orodha marais waliowahi kuhudumu kwenye nafasi hiyo. John Fitzgerald Kennedy alichaguliwa kuwa rais akiwa na umri wa miaka 43 na siku 236. Huku rais aliingia madarakani akiwa na umri mdogo zaidi ni rais wa 26 aliyeitwa Theodore Roosevelt, ambaye alikuwa rais baada ya kuuawa mtangulizi wake Bwana William McKinley. Theodore Roosevelt alikalia kiti cha urais akiwa na umri wa miaka 42 na siku 322. John Fitzgerald Kennedy alizaliwa tarehe 29 Mei mwaka 1919 huko Brookline, Massachusetts, Marekani, kwenye familia ya kitajiri hivi, ambapo baba yake mzazi aliitwa Joseph P. Kennedy ambaye aliwahi kuwa meya wa Boston, na mama yake Rose Fitzgerald Kennedy. Kennedy alikuwa rais wa Marekani kuanzia mwaka 1961 hadi alipouawa tarehe 22 Novemba mwaka 1963 huko jijini Dallas, jimbo la Texas, Marekani. John F. Kennedy alikuwa ni rais wa 35 wa Marekani, huku makamu wake wa rais alikuwa akiitwa Lyndon B. Johnson, ndiye aliyemrithi urais baada ya kifo chake. Tutaona huko baadaye. John F. Kennedy aliapishwa kuwa rais wa Marekani rasmi tarehe 20 Januari mwaka 1961 kuchukua nafasi ya mtangulizi wake Dwight D. Eisenhower, ambaye alikuwa ni rais wa 34 wa Marekani. Baada ya kifo chake mnamo tarehe 22 Novemba mwaka 1963 kwa kupigwa risasi. Kennedy alikuwa na umri wa miaka 46 na mwili wake ulizikiwa kwenye makaburi ya Arlington National Cemetery huko Washington DC. John Fitzgerald Kennedy alifunga ndoa na mwanamke mrembo aliyeitwa Jacqueline Bouvier mwaka 1953 na kubahatika kupata watoto wanne ambao ni Arabella Kennedy, Caroline Kennedy, John F. Kennedy Jr. na Patrick Bouvier Kennedy. John F. Kennedy alijiunga na chuo kikuu cha Harvard na kumaliza masomo yake mwaka 1940 akichukua shahada ya mahusiano ya kimataifa. Pia aliwahi jiunga na chuo kikuu cha Stanford lakini aliachia njiani na kujiunga na jeshi la Marekani mwaka 1941. Jeshini alitumikia ngazi mbalimbali na mpaka anaondoka jeshini alikuwa na cheo cha lieutenant. Na pia alipokea tuzo nyingi hasa mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia, na hapo ndipo alianza safari yake ya kisiasa. Mnamo tarehe 3 Januari mwaka 1947 hadi tarehe 3 Januari mwaka 1953 alikuwa mbunge na mwakilishi wa wilaya 11 zinazounda jimbo la Massachusetts. Na kati ya tarehe 3 Januari mwaka 1953 hadi tarehe 22 Disemba mwaka 1960 alikuwa seneta wa jimbo la Massachusetts. Na mnamo tarehe 2 Januari mwaka 1960 John F. Kennedy alitangaza rasmi nia yake ya kugombea urais kupitia chama chake cha Democratic. Pia katika mbio hizo Lyndon Johnson, ambaye alikuja kuwa makamu wa rais wake, alitangaza nia ya kugombea urais pia. Basi bwana John F. Kennedy alipingwa na baadhi ya wakongwe wa chama chake, wakidai kuwa hakuwa na uzoefu, pia umri wake ulikuwa mdogo. Mmoja wao waliompinga ni alikuwa rais mstaafu kwa wakati huo, Bwana Harry Truman, rais wa 33 Marekani, na wengine wenye nguvu zaidi. Baadhi yao walimpinga kwa kuwa sera zake zilipingana na Wamarekani wengi, huku wengine walimuhusisha kuchanganya masuala ya kidini, yani kanisa lake la Katoliki na nchi ya Marekani, na yeye alipinga vikali kwa kusema kuwa yeye hasimami kama mgombea urais wa Katoliki, Bali anasimama kama mgombea urais wa Democratic na kamwe asingechanganya kanisa na masuala ya umma. John F. Kennedy aliahidi kuleta haki sawa baina ya weupe na weusi. Na hiki ndiyo kipindi watu weusi walipamba moto kudai haki zao. Pia katika kuleta mahusiano mazuri na umoja wa nchi za Kisoviet yani USSR pamoja na vita ya Vietnam. Licha ya kuwekewa vikwazo vingi, John F. Kennedy alimshinda mpinzani wake Bwana Richard Nixon wa Republican. Huku yeye Kennedy akipata kura asilimia 49.7 na Richard Nixon akipata kura asilimia 49.5 na kupata kura za wachaguzi wa majimbo 303, huku mpinzani wake Richard Nixon akipata kura 219. Matokeo hayo yalimuibua John F. Kennedy kuwa mshindi kwenye uchaguzi huo. Basi bwana Kennedy baada ya kuwa rais wa Marekani hakudumu kwa muda mrefu kwani aliuawa mapema tu mwaka 1963. Alihudumu katika nafasi ya urais kati ya tarehe 20 Januari mwaka 1961 hadi tarehe 22 Novemba mwaka 1963. Siku ambayo ni siku ya kifo chake alipokuwa Dallas huko Texas. Ukweli kuhusu kifo cha Kennedy bado kilikuwa kitendawili juu ya nani haswa waliohusika katika kupanga na kutimiza lengo hilo. Oswald aliyetuhumiwa kumuua bwana Kennedy aliuawa siku chache tu baada ya kifo cha Kennedy, hatua ambayo kulizima kabisa kupata ukweli juu ya waliohusika na kupanga mauaji hayo. Miongoni mwa vitu vilivyoshangaza ulimwengu ni kuwa kabla ya kutekeleza kwa mauaji hayo, Oswald alipiga simu kitengo cha upelelezi FBI na kuwataarifu kuwa yeye ni mmoja wa waliopanga kumuua Rais Kennedy. Hata hivyo FBI hawakutilia mkazo taarifa hizo mpaka pale lilipotekelezwa shambulio hilo baya kuwahi kutokea nchini Marekani karne ya 20. Baadhi ya watu wanasema kuwa viongozi wa Cuba, Urusi na Vietnam ndio waliopanga mauaji hayo. Licha Warusi kushtushwa sana na kifo cha kiongozi huyo. Makundi na magenge ya wahalifu wa kimafia ni miongoni mwa watu waliohusishwa na kifo cha Rais JF Kennedy. Pia uhasama baina ya Marekani na mataifa ya Cuba, Korea Kaskazini, Urusi na Vietnam ulihusishwa kwa kiasi kikubwa kuwa ndio waliopanga na kutekeleza mauaji hayo kwa JF Kennedy. Taarifa za kiuchunguzi zaidi ya 3100 juu ya mauaji ya JF Kennedy zimetolewa hadharani kwa wananchi tangu mwaka 2017 ili angalau kuwafungua akili zao juu ya kifo cha rais wao mpendwa. Taarifa hizi zilifanywa kwa siri kubwa za kitaifa kwa muda wote huo wa miaka 56 mpaka sasa. Na huo ndio mwisho wa utangulizi. Na hii ni tukio lenye utata juu ya kifo cha John F. Kennedy sehemu ya kwanza. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Mwezi Juni mwaka 1963 saa 3:45 asubuhi kulimalizika kikao maalum katika ikulu ya White House. Kikao hiki kiliwakutanisha Rais Kennedy, makamu wa Rais Lyndon B. Johnson na Gavana Connally kujadili mgogoro uliokuwepo baina ya Ralph Yarborough na Don Yarborough dhidi ya gavana wa jimbo la Texas wa Marekani, John Connally. Hivyo Connally alialikwa ikulu kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wao. Na makubaliano yaliyofikiwa ya kikao hicho ni kwamba Rais Kennedy angepaswa kwenda Texas mwezi Novemba kuwasuluhisha. Miezi mitano baadaye, yani mwezi Novemba mjini Dallas. Siku hii Rais Kennedy alikuwa amefika jimboni Texas hapa kwa ajili ya ziara fupi maalum na mahususi ili kwenda kusuluhisha mvutano uliokuwepo kati ya wanachama Democratic Bwana Ralph Yarborough na Don Yarborough dhidi ya gavana wa Republican Bwana John Connally. Nitaeleza huu mgogoro ulihusu nini. Basi bwana, safari hii ya Rais Kennedy kutembelea jimbo la Texas Ilikuwa imepangwa mwezi Juni kama nilivyoeleza hapo awali. Safari hii ya Kennedy jimboni Texas ilikuwa na malengo makuu matatu. Mosi, alikuwa anataka kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuongeza michango katika mfuko wa kampeni. Pili, alikuwa anaweka mkakati kwa ajili ya uchaguzi uliokuwa unafuata mwaka mmoja baadaye, yaani mwezi Novemba mwaka 1964. Na tatu, Kennedy alikuwa anataka kujiimarisha zaidi katika jimbo la Texas, kwa kuwa alipata ushindi mwembamba sana jimboni hapo, na alikuwa na ushawishi mdogo sana kwenye hili jimbo na hata kwenye eneo la Dallas. Alikuwa amegalagazwa kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo licha ya nia yake ya kwenda kusuluhisha mgogoro ndani ya chama cha Democratic, lakini pia alikuwa na malengo makuu hayo matatu. Safari ya Kennedy kutembelea Texas ilitangazwa rasmi kwa umma mwezi Septemba mwaka 1963. Mpangilio wa ruti ambayo msafara wake utapita ulikamilika kupangiliwa tarehe 18 Novemba na kisha kutangazwa asubuhi ya Novemba 22 ili wananchi wajitokeze barabarani kumlaki. Taarifa ya Ikulu ambayo iliwasilishwa kwa Secret Services ilionyesha kwamba ndege ya rais itaruka kutoka uwanja wa ndege wa kijeshi wa Carswell Air Force Base, maeneo ya Fort Worth na kwenda kutua uwanja wa Dallas Love Field. Baada ya hapo, Rais Kennedy alikuwa anatakiwa kusafiri kwa msafara wa gari kutoka uwanja wa Dallas Love Field na kuelekea eneo la Dallas Trade Mart, ambako Kennedy alitarajiwa kupata chakula cha mchana na wenyeji wake. Ruti hii ilipangwa na kupendekezwa na rafiki mkubwa wa Kennedy, aliitwa Kennedy O'Donnell, ambaye alikuwa pia ndiye katibu mkuu wake, alihusika na masuala ya teuzi za watumishi wa ngazi za juu serikalini. Ruti hii iliyokuwa inapendekezwa kutoka uwanja wa ndege wa Dallas Love Field mpaka Dallas Trade Mart, ambayo ilikuwa na urefu wa kilomita 16, ilikuwa inategemewa kuchukua takriban dakika 45 kwa mwendo wa taratibu ili kumpa nafasi Kennedy kuwasabai wananchi kwa kuwapungia mkono. Ratiba hii pamoja na ruti inayopendekezwa iliwasilishwa ofisi ya Secret Services, ambapo maafisa waliohusika nayo kuipokea na kuiwekea mkakati wa kiusalama walikuwa ni Special Agent Winston G. Lawson, ambaye alikuwa ni Advanced Secret Services Agent, yaani afisa ambaye yuko kwenye White House detail kwa ajili ya kumlinda rais moja kwa moja. Pia alikuwa pamoja na Agent Forrest Soreds, ambaye huyu ni Special Agent ambaye anahusika na ofisi ya Secret Services eneo la Dallas. Basi bwana, maafisa usalama hawa wawili walikutana mara kadhaa kuweka mkakati wa kiulinzi kwa ajili ya safari hii ya rais Novemba 22. Moja ya vikao vyao hivyo walikifanya tarehe 14 Novemba kwenye uwanja wa ndege wa Dallas Love Field, ambapo baada ya kikao waliendesha gari pamoja na kupita njia ile ambayo imependekezwa msafara wa rais uje kupita wiki moja baadaye. Siku hii ya tarehe 14 Novemba, maafisa hawa walipokuwa wanaendesha gari kupita kwenye hii ruti inayopendekezwa, kuna jambo waliliona. Jambo ambalo liliwashtua kidogo na kuwafanya waingie wasiwasi juu ya hii ruti inayopendekezwa. Endapo jambo hili lingezingatiwa, basi Kennedy asingeuawa wiki moja baadaye. Swali la msingi ni kwa nini waliingiwa na wasiwasi baada ya kuona hicho kitu walichokiona, lakini bado msafara wa Kennedy ukapita ruti hii wiki moja baadaye. Au swali la msingi zaidi, je, waliona kitu gani? Usikose katika sehemu ya pili. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.